Refresh.
It's a throwback Thursday and we throw all the way back mpaka kwa Mandojo na Domokaya for the very first time wame step in kwenye Refresh leo. And as we all know, hawa ni moja ya wasanii ambao wameanza na huu muziki na kuufikisha sehemu fulani. And it's obvious ile fan base kubwa waliokuwa nayo inawamiss kwenye game na kutamani kusikia something kutoka kwao. Ukimya wao ni wa muda mrefu sana. Why is that and what's the way forward? Tuwategemee kuwasikia kwenye game ya muziki anytime soon au hii imekaa vipi?
Au sio? Kwa sababu ya ukimya wetu una sababu nyingi, hauna sababu moja wala mbili, lakini kiukweli maisha ndio yalivyo, sometimes yanabadilika kutokana na mazingira na wakati wenyewe. Kwa hiyo mziki upo, tunaendelea na maisha mengine yapo. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na mziki utaendelea na sisi tutaendelea, kwa sababu mziki ni kitu chetu, au sio? Haya mabadiliko yanatokana tu na hali halisi ya maisha, au sio? Kwa sababu tunafanya na vitu vingine pia, tunafanya biashara, au sio? Tunafanya na vitu vingine tofauti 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 na mziki. Kwa hiyo unaweza ukatuona tuko kimya. Zamani tulikuwa unatusikia kila mara, kwa sababu kama ninavyokuambia tulikuwa hatuna vitu vingi sana. Lakini sasa hivi tuna vitu vingi, tuna biashara, tuna familia, tuna mambo kibao. Kwa hiyo ndio vinatufanya saa nyingine hata ile speed ambayo tulikuwa nayo mwanzo ukaona kwamba hatutoi mapini kila mara na kila mara, lakini uwezo upo kama unavyoona mabanjo kama kawaida, mdogo wangu mzee wa mavesi kama kawaida, zipo zinatoka, tunaandika kama kawaida.
Mimi nipo kwenye mitandao ya kijamii naona watu wanaulizia kazi, Mandojo Domokaya mko wapi? Na sisi kweli tuko busy na mambo mengine, kila mtu anakuwa busy sometimes. Mimi kama mimi sasa hivi nimerudi Arusha, najaribu kuestablish vitu vingine tena kule, sawa, lakini still bado music inatuhitaji. Hatuwezi kukimbia vivuli vyetu, yaani huwezi kukimbia nafasi yako, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sijaona mtu amevaa viatu vyetu. Ingekuwa kuna watu wameshavaa viatu vyetu, ingekuwa rahisi sisi kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo mimi niliona tufanye hii attention, tupate attention kwamba bana bado sisi tupo na tunataka kufanya coming back ya Mandojo na Domokaya. Hii mixtape yangu inaitwa Mcheza Kwao. Kama mtu bado hajaisikiliza waende waka download, links zipo kwenye account yangu ya Instagram Domokaya TZ. Watakutana na link pale, wataenda kudownload ipo. Kwa hiyo nimeamua niachie audio kwanza mapema, watu waendelee kusikiliza ngoma, wajue kwanza kama sisi tupo na bado uwezo ni mkubwa. Ndio maana nimeachia ngoma mixtape ya ngoma 17. Nadhani sio kitu rahisi mtu kuachia ngoma 17 tu kirahisi, lakini sisi tunazo za kutosha ambazo tunaamini kwanza wajue kwanza tupo na tunakuja na vitu vingi sana. Yaani wakaya attention, wajue kabisa kama jamaa anarudi. Hivyo tu, yaani hata kama hatutofaidika kama ambavyo tunafikiria tufaidika au kama tunavyostahili. Sasa sisi tutafanya muziki kwa sababu ni kama wito sisi kwetu ilikuwa hii. Hatukujilazimisha kufanya muziki. Yes.
Kingine ni kwamba makundi mengi siku hizi ya muziki huwa haya last sana kwenye game, lakini Mandojo na Domokaya bado wapo pamoja kwa muda mrefu. What is the secret behind umoja wenu? Hadi leo hii tunawaona hapa mpo wote.
Kujali uwezo wa mwenzako, kuthamini uwezo wa mwenzako, kwamba kutofikiria wewe ni bora zaidi ya mwenzio au nini. Unajua vitu kama vinavyofanya, mimi naonaga vitu vinavyowafanya watu wengi wanashindwana mbele hapo ni vitu kama hivyo, vitu tamaa ndogo ndogo. Mtu anataka kuonekana yeye zaidi, au mtu anataka yeye alipwe zaidi kuliko mwingine, au apate nafasi zaidi kuliko mwingine. Sasa mnapopeana nafasi sawa sawa, kama ni hela inakutoka shilingi 100 mnagawana 50 50. Kama ni bana hapa inataka, yaani unajua kila mtu ana participate part kubwa kama ambavyo inatakiwa afanye. Si kama unanielewa hapo, lakini namaanisha kwamba ule umoja ule ambao kushibana, kwamba hata wale wakina Bob Marley waliweza na The Wailers kwa pamoja, kwa sababu walikutana timu ambayo kama walielewana kwamba huyu nafasi yake ni hii, bila huyu naye hapa timu haiendi, bila huyu hapa, yani unajua zile. Kwa kila mtu anapewa nafasi yake kwa ukubwa wake au kwa nafasi yake ambavyo anastahili. Nadhani hicho ni kitu kinafanya watu wanaweza kudumu muda mrefu, au sisi tumeweza kudumu muda mrefu. Kuvumiliana. Maisha ndio yako yana challenges, mna face vitu tofauti, mnagombana kidogo, mmekupishana viswahili kawaida, lakini wote kama mnataka kuachieve the same goal, sidhani kama kuna kitu kinashindikana.
Ukiachana na hayo, ni kitu gani ambacho mnahisi hakiko sawa kwenye game ya muziki wa sasa hivi compared to muziki wa kipindi cha nyuma?
Ule upekee, ile uniqueness ya mtu sasa hivi imekuwa adimu. Yaani sasa hivi unakuta watu wanafanana sana. Unajua ni tofauti zamani, unaweza kusema ukimsikia labda Juma Nature utamsikia Juma Nature, unasema huyu ni Juma Nature anaimba hapa. Ukimsikia labda si Professor J unasema huyu ni Professor J. Ukisikia hapa kina Jmo unajua kabisa huyu ni Jmo. Hawa ni Mandojo na Domokaya ngoma yao. Kwa sababu kila mtu anakuwa ana chake. Wasanii unakuta karibia 10 hata 20, kila mtu ana Huyu Dudu Baya huyu, huyu atakupo fulani, unajua huyu mzee mnyama UTID huyu. Kila mtu ana toni yake, watu hawaigani sana. Kwa hiyo sasa muziki wa sasa hivi watu wengi wanafuata kilicho juu. Unajua ni mtu anafuata, kwa mfano mimi labda nilikuwa nafanya hip hop eti kwa sababu naona muziki wa sijui wa taarabu unapigwa sana kwenye redio au unapigwa sana unapata ya time sana, basi mimi nikakimbilia kwenye taarabu hata kama si fit. Sasa watu wanakupoa wako kwenye mko huo siku hizi, tofauti na vile zamani mtu unafuata feeling yako, natural feeling kabisa unaotoka nayo ambayo amekujalia Mwenyezi Mungu, unajua. Kwa ule ubunifu ndio ule unaokosekana kwa sasa, kwamba kila kitu kinaenda kama vile kama mazoea, kwamba beat inabidi ipigwe hivi, watu waimbe hivi, tena unaimba tu maneno matatu manne, tunarudi chorus chorus, bridge bridge, tunaimba imba nao kidogo hapo kanini, ngoma imeisha. Wakati zamani huwezi kufanya muziki kirahisi hivyo, nani atakayekupa nafasi? Yaani lazima ukae uchore kitu ambacho kinaeleweka kweli. Baba yako mwenyewe akikaa akisikiliza, mama yako mzazi anasikiliza, anaelewa. Nyimbo nyingi sasa hivi mtu anaweza akasikiliza, anasikiliza ngoma, mwisho wa siku anakuambia tu sasa ndo nini? Au hajaelewa kabisa, lakini ndo ngoma inashika hiyo sasa, unaambiwa ndo hiyo. Ngoma itapigwa hiyo, mtu ulikuwa hauelewi mpaka unaenda kuoga unaimba. Yaani jinsi unavyonasishwa yani. Unalishwa. Masikio yanabakwa. Lakini kama naeleweka hapo. Kwa hiyo ubunifu ndo nadhani ni kitu na kinamisi sana kwenye muziki wa sasa. Yaani watu wanakopi, wanarahisisha sana, imekuwa rahisi hivyo. Yaani inakuwa hata yule kinyozi wa saluni naye anakuwa mwanamuziki, hata sijui nani anakuwa mwanamuziki. Mtu anaacha biashara zake za kulima genge lake au si nyanya kule, anakuja anaimba muziki kwa sababu amegundua kumbe ni rahisi hivyo. Kumbe muziki sio kitu rahisi. Watu wanakaa chini wanajifunza, wanafanya kufanya vitu viende vifike mbali, jamii zipate zile message ambazo watu wanadhamiria kuzifanya. Sasa wanaurahisisha sana. Yaani inakuwa rahisi kwamba na mimi kesho nikakopi tu nyimbo ya mtu nikaimba imba juu juu hapo taa. Mwingine siku hizo wana staili za kufanya cover, mara sijui nimefanya cover ya nyimbo ya nani. Ubunifu hakuna. Unaona muziki unakuwa kama unadumaa, uendelee sasa umegota pale ulipogoteaga, kila mtu anakuja anagotea hapo hapo. Kama kuna finish line vile pale labda. Yaani upekee mimi nadhani ndio kitu kizuri. Yaani useme kama tusije tukatokea hapa wasanii 10 wote tunaimba sawa. Sasa hamna uwezo maana yake. Yaani yule wa kwanza inabidi ndio atakupa ndonoma. Hao wengine wote ni copy tu za yule wa kwanza. Hamna mtu hamna ubunifu tena hapo maana yake. Kama wewe alikuja na chake hiki, maana yake wewe na chako tofauti. Na ndio hapo huwezi kushindanisha muziki. Leo hii mnaweza mkashindanisha muziki kwa sababu unasema huyu mkali kuliko huyu mkali kuliko, kwa sababu wote wanafanya kitu kimoja. Lakini huwezi kushindanisha muziki wa Mandojo na Domokaya na muziki wa mtu mwingine. Hatukatai kwamba muziki yao mingine nayo ni mizuri pia, watu tunaikubali muziki ya watu pia, lakini muziki wetu sisi uko tofauti pia. Nadhani tofauti ndio unaweza kutuweka hadi kesho ukatupa heshima yetu. Tungeimba kama watu wengine ingekuwa tofauti.
Refresh.